Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa M10_Sports. Haya ni maandalizi basi ya nani anakwenda kucheza mikwaju ya penati. Hapa ni teua wachezaji basi wa kwenda kucheza mikwaju ya penati, na hawa ni timu ya Mwaisela, pale ni timu ya Kitongo. Basi wako wakijiandaa, wako wakisemezana, ni nani anakwenda kuokoa jahazi, ni nani anakwenda kucheza hii mikwaju ya penati. Ni wachezaji watano watano kutoka kila timu. Basi nini kitakwenda kujiri? Yangu macho yako macho, TwendeNaMichezo. Mashabiki kibao wakiwa wamejitokeza katika dimba hili la CCM Samora hapa wilayani Nzega, ulinzi ukiwa umeimarishwa, ulinzi na usalama ukiwa umeimarishwa. Nini kitakwenda kujiri katika hii mikwaju ya penati? Yangu macho yako macho, endelea kufuatilia matangazo moja kwa moja kutoka hapa M10_Sports. Twende pamoja, twende na michezo. Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji na mtazamaji popote ulipo, hii ni safari nyingine ya mikwaju ya penati. Maamuzi yamekwisha kufanyika katika timu zote mbili, timu ya Mwaisela na timu ya Kitongo. Basi wapiga penati wako tayari pale wameketi. Nini kinakwenda kujiri? Nini kinakwenda kujiri? Waamuzi wakielekea katika lango tayari kwa ajili ya kuamua hii mikwaju ya penati. Basi yangu macho yako macho, twende pamoja, TwendeNaMichezo. Mpenzi msikilizaji, popote ulipo, macho yote ni katika lango, tunamtizama pale mwamuzi akiweza kuweka vipimo sawa ili kuhakikisha safari hii ya mikwaju ya penati ikienda sawa sawia. Nami ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Mussa10_88 uweze kusubscribe kuweza kupata haya yote ya kimichezo. Niko hapa katika dimba la CCM Samora. Hii ni M10_Sports. Mchezaji nambari 1 kutoka timu ya Mwaisela anaelekea kuweza kucheza penati ya kwanza kabisa kufungulia hii safari ya penati. Bado yupo kipa pale analalama dhidi ya referee. Ni nini kinafanyika pale? Mchezaji wa Mwaisela anafungulia safari hii ya mikwaju ya penati, anakwenda kufanya nini? Basi anakosa, anakosa, anakosa. Pale kuna jambo limeweza kutokea. Basi kipa huyu wa timu ya Mwaisela ameweza kunyoshewa kadi nyekundu. Haya ni makosa ya kulalamika, haya ni makosa ya kulalamika, na yuko pale anajutia, yupo anajutia makosa, yupo anajutia makosa.
Ulinzi ukiwa umeimarishwa.
Mchezaji kutoka timu ya Kitongo basi anakwenda kufanya nini pale? Haya ni maajabu, haya ni maajabu kutoka katika dimba la CCM Samora. Basi ukizingatia kipa ameweza kupewa kadi nyekundu, basi mchezaji aliyekuwa akicheza ndani ameweza kushika majukumu na ameweza kuokoa mkwaju wa penati. Aise, haya ni maajabu, haya yanatokea katika dimba la CCM Samora. Tuendelee kutizama maajabu haya. Yangu macho yako macho. Hii ni M10_Sports. Mpenzi msikilizaji, kama nilivyokueleza awali, zingatia ya kwamba kipa aliyechukua majukumu alikuwa ni mchezaji wa ndani baada ya kipa aliyekuwa akilinda lango kupewa kadi nyekundu. Basi tuone nini anakwenda kukifanya hapa. Nambari 10 wachawe anacheza, anakoa mkwaju wa penati, anakoa mkwaju wa pili wa penati. Asalale, haya ni maajabu, haya ni maajabu, huwezi kuyapata kwingine isipokuwa hapa dimba la CCM Samora wilayani Nzega. Haya ni maajabu, haya ni maajabu. Asiendelea kutizama MM10_Sports. Mkwaju mwingine wa penati anakwenda kufanya nini pale mchezaji huyu nambari 2 mgongoni, kama ile bao maridadi kabisa, bao maridadi kabisa, bao maridadi kabisa. Hili ni bao la tatu kwa timu ya Mwaisela. Uende kutizama basi mchezaji wa timu ya Kitongo huyu anakwenda kufanya nini? Yangu macho yako macho. Hii ni M10_Sports, ni kutoka hapa katika dimba la CCM Samora wilayani Nzega. Twende pamoja, TwendeNaMichezo. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ukizingatia kipa ameweza kuokoa mikwaju, na tutizame nini tena anaenda kukifanya hapa. Kamba ile anashindwa basi kumudu. Hii imekuwa ni kali zaidi, maji amezidi unga, nyavu zake zimeweza kutikiswa kwa mara ya kwanza. Hii ni M10_Sports kutoka CCM Samora, mubashara kabisa. Twende kutizama nini basi kinaenda kujiri tena.
Mchezaji mwingine wa Mwaisela anakwenda kufanya nini? Anakwenda kufanya maajabu gani? Yangu macho yako macho. Amezitikisa nyavu. Hii ni tamati ya nusu fainali na hawa ni mtaa wa Mwaisela, basi wanaweza kushinda mtanange huu ambao umekwenda.
Imekuwa ni safari ya presha panda presha shuka, lakini mbio za sakafuni hatima yake ni ukingoni. Nami hapa sina la ziada zaidi ya kukutaka basi uweze kusubscribe channel hii uweze kuendelea kupata yote ya kimichezo. Hii ni M110_sports, twende pamoja, TwendeNaMichezo.